Eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, wamenufaika kwa mafunzo ya bure kuhusu masuala ya uongozi na uwajibikaji. Wanaume hao walieleza kusahaulika kwao katika jamii, huku wanawake na wasichana wakipewa kipaumbele na uangalizi wa kipekee, jambo hilo likisababisha wengi wao kuanza matumizi ya dawa za kulevya ili kupunguza msongo wa mawazo. Faith Gitau ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua aliwahimiza wanaume kubeba jukumu la kuunda jamii na kuwafunza watoto maadili.
Nimefurahia sana sababu ya mother wa county kuja kukupatia semina, na tulikuwa tumeelemewa sana, hata bibi zetu hatukuwa tuna waruhusu kwenda makanisani, kwenda mikutanoni.
Tumekuwa na wazee wengi karibu 600 hivi, tukiwa katika hall ya kanisa la AIPCA, ambapo alikuja tu kutujulisha ati mwanaume ako na haja katika boma yake. Wazee tukutane, tuwe pamoja, tufanye mambo mazuri, tuachane na pombe, dawa za kulevya, nini nini. Na hiyo yote tumefunzwa na mama wetu wa county.
Na tujue hivi, wazee wa Nyandarua, hii Nyandarua yetu haitajengwa na mtu wa kutoka nje. Ni sisi wenyewe ambao tutajenga hii Nyandarua yetu. Hii sio wakati wa kupiga siasa. Sisi hapa Nyandarua tuko na shinda mingi sana. Kama hapa Sofia saa hii maji ni shida kubwa. Hamukunichagua nifuate mtu, ati niwe nikifuatilia mtu, nafuata tu, nafuata tu, na hakuna maendeleo nalete hapa kwetu. Kwa sababu mimi najua 2027 hamtaniuliza mimi nilikuwa nafuata nani, mtaniuliza ni kazi gani umetufanyia.
Tuangazie taarifa nyingine.